Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu tusaidie.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Rabbi walhamdulillah bi Musa wa Yusufa.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Bi Shaykhi wa Adama bi Ghilli wa Armiya.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Sawadan bil akhirah ya naktubu illa Allah.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu ya Rahmanu, jala jalalu ya Rahimu.
Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu ya Maliku, jala jalalu ya Kudusu.
Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu ya Salamu, jala jalalu Mu'minu.
Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu Muhaiminu, jala jalalu ya Azizu.
Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu ya Dhahiru, jala jalalu ya Batinu.
Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu ya Azizu, jala jalalu ya Jabbaru.
Jala jalalu amina, jala jalalu amina.
Jala jalalu ya Khaliqu, jala jalalu ya Bari'u.
Jala jalalu.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, Oktoba tunatiki hakika. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kama hivi unavyomuona leo amewasili maeneo ya Sabasaba. Leo amewasili hapa Sabasaba na anasaini katika kitabu cha kumbukumbu hapa watu mashuhuri walioingia maeneo haya ya Sabasaba. Moja ya watu mashuhuri ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa ameingia hapa hapa katika banda hili la baraza la michezo na akiwa amewasili. Naam, Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa na Madish Neida wakiwa wanasalimiana hapo katika maeneo haya ya banda la Sabasaba, maeneo haya ya Sabasaba. Bado ziara inaendelea na hii ni ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, kituo bora cha ajira. Ni Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambaye ameingia hapa na akioneshwa vitu viwili vitatu, akiwa anazungumza na moja ya watumishi kutokea hapa katika hii ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, maeneo haya ya Sabasaba hapa. Leo ilikuwa ni siku rasmi sana, ni siku kubwa sana kwa ajili ya kituo cha FDC kikiongozwa na mkurugenzi wake Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kuja hapa, kuwasili hapa katika mabanda haya ya Sabasaba. Ni siku kubwa sana, siku adhimu sana hasa kwa Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri.
Bana, shika hapo. Kaza madam. Yes, Kefa angalia hapo asikukumeze. Swali dogo tu. Nilitaka kupiga swali hapa. Akaniambia bwana hilo swali ni ngumu sana. Hata wafofu huenda sika nikaepuka. Bana, nataka umtajie kama tunazungumzia harakati za ukombozi wa bara la Afrika hazikuanzia tu.
الهيون يلا زلك الرهين الله من كل زمان يلا.
Madadi ya Jailani Allah, madadi ya Jailani Allah, ya Ithina ya Ghausu ya Allah, madadi ya Jailani Allah.
Siku kubwa sana, siku adhimu. Firdaus TV na Firdaus Dua Center ikiongozwa na mkurugenzi wake Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadri kuwasili hapa maeneo ya Sabasaba. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa salam wa barakatuh.
Leo umeingia hapa Sabasaba mapema kabisa, nini labda ulitegemea kukiona na umekiona maeneo haya?
Bado tuko na ndo tunaendelea na matembezi hivi biidhnillahi subhanahu wa subhanahu. Kwa hiyo tutapeana update zote, na hivi ndivyo Qur'anul Karim ilivyoeleza kwamba tutembee, tu change, tuangalie mazingira ili tujue uwepo wake Allah subhanahu wa subhanahu.
Lakini Sheikh, tumeona pale nchini Kenya watu 10 wamefariki na wengine wakisadikika 29 wakiwa ni majeruhi. Siku ya Sabasaba watu wameandamana kule. Hapa nini umekiona ikiwa nchi yetu imetawaliwa na amani kubwa? Nini unakiona zaidi ikiwa hapa na pale Kenya si mbali hivyo?
Amani ni kitu kimoja kimuhimu na amani ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuonesha mfano kwamba nchi za wenzetu walipopata amani wakaichezea, si ambao tuko na amani tunatakiwa tuitunze na tuienzi amani.
Sawa, lakini pia umeingia hapa tangu uingie makaribisho yalikuwaje labda kwa upande wako?
Makaribisho ni mazuri na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anafanya makubwa sana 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 sana, na Mwenyezi Mungu ambarikie. Pametulia, mazingira ni mazuri, na hapa tunaingia katika banda la Zanzibar kuweza kuangalia humu. Tuingie ndani inshallah.
So sawa, twende biidhnillah. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadri na ndoa anaingia hivyo katika banda hili la Zanzibari ambavyo viko hapa maeneo haya ya banda hili la Zanzibar.
Shingapi hiyo?
2000 moja, ukichukua pakiti kama hii sita zinakuwa kwa 10,000. Ehe, na hii sabuni yetu imethibitishwa na ZBS, kwa hiyo inaweza ukauzwa hata pharmacy. Ina ubora wa nembo ya ZBS.
Sawa, nipe basi tuchukue na hiyo. 10,000. Asante.
Haya, karibu.
Haya.
Sawa, bado tupo maeneo haya haya ya mabanda haya ya vitu vizuri vya Zanzibari, vitu vizuri vya Kizanzibari ambavyo viko hapa maeneo haya ya maeneo. Ndio hapa ndipo Mtule, tunaambiwa Mtule Amcos Limited. Asalamu alaykum, asalamu alaykum.
Nimefurahi. Wa alaikum salam, vipi hali?
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadri leo amekutembelea katika banda lako, wajisikiaje?
Nimefurahi sana kumuona live, nimefurahi sana sana.
Una nini cha kumwambia? Labda ulikuwa na hamu kwamba nikimuona natamani nimwambie hivi.
Wallahi natamani japo siku moja niende kwake akaniombee dua, lakini mimi ndo niko Zanzibar, yeye yuko huku. Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie neema, azidi kuwasaidia watu. Naam, naam, na Mwenyezi Mungu amjalie dua zake ziwe kubwa tofauti. Mwenyezi Mungu amjalie dua zake ziwe kubwa, watu wazidi kusaidiwa na aweze kutatua matatizo ya binadamu. Binadamu tuna mitihani mingi. Inshallah Mwenyezi Mungu alete wepesi. Naudi huwa hapa.
Daktari, mama anasema anatamani siku moja umfanyie chochote. Hapa huwezi kumfanyia chochote japo kidogo.
Tutafanya dua, ad-dua sira al-mu'min. Dua ndio ibada na dua ni siraa ya mu'min. Nami ni mpenzi wa Ud. Nilimeingia katika ni bandari hili la Zanzibar, nimeanzia kule nikasema nitatafuta pahala kuna kuuzwa ni ud.
Ulituambia tangu tuko njiani.
Na hii ni baada ya salatul Jumaa, baada ya khutba pale pwani, nikasema na kuja ni Sabasaba, na wallahi biashara iko uzuri na Allah wajalile kheri, hasatan wakina mama wanaojitahidi katoka ni mbali Zanzibar kuja Dar es Salaam. Wallahi unapotafuta riziki halali basi Allah jalla fiula kwa hakika anaitia baraka, na Mwenyezi Mungu ajalie. Unaona utulivu tuliokuwa nao, na Zanzibar nitakuja na huwa ni mwenye kuja, lakini wafikishie salamu wakazi wa Zanzibar na wasalimia sana. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu aibarikie ardhi ya Zanzibar chini ya usimamizi Daktari Hussein Mwinyi, mtetezi wa Wazanzibari. Kwa hiyo na sisi Dar es Salaam bara huku Allah ajalie kheri Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo nauza vipi mama yangu?
Lakini wewe utakufanya 88.
Mashaallah, mashaallah.
Uchukue mwingi ukabaki.
Naam, ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadri leo hii akiwa anatembelea mabanda mbalimbali hapa maeneo ya Sabasaba, na haya ni mabanda ya ukanda wa Zanzibar, mabanda ya manukato mbalimbali, mabanda ya manukato mbalimbali. Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al Qadri ameingia katika vitu vizuri, vitu vizuri.
Ni vietezo tunachomea udi, ubani, kama tunapeleka misikitini kutoa sadaka kwa ajili ya kufukizia kama mwenzetu katangulia mbele ya haki. Pia tuna udi wake, tuna singo la karafuu, tuna karafuu nzima.
Tuna na mkaa wake sasa hivi wa kuchomea, kwa sababu zamani ilikuwa hadi kwanza twende tukatafute, lakini sasa hivi unawasha kibiriti, unaweka kwenye kietezo, unachomea udi. Karibu mheshimiwa, unaruhusiwa.
Kushika. Bwana, hii ni habari nzito. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Katika pita pita zangu nimepita katika banda hili la Zanzibar. Zanzibar kwanza tunawakaribisheni, karibuni Dar es Salaam. Nyie ni wageni wetu kwa sababu sisi ndio wenyeji katika Dar es Salaam hii. Na hivi viotezo kila la kule hali, kila taifa na namna yake wanavyokita. Wengine wanaita kijibakuri cha kutilia moto, na wengine wanasema kufukiza udi, kufukiza ni ubani. Kuna mafungamano gani na dua? Nyie bado hamjafahamu mafungamanisho ya kuchoma ni ud, kama aliyokwisha sema kuombea ni marhumu aliyokwisha tangulia. Harufu nzuri wewe unapenda upendi. Sasa kana kwamba harufu nzuri iwe tayari imeandikwa katika Qur'ani, la, harufu nzuri inavutia. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallam akasisitiza watu wapake sana miski, uturi ule wa miski kama tulivyoelezea kule inshallah. Kimoja unauza shilingi ngapi?
Kama hichi hapa 10,000.
Hiki
5,000.
sisi tuchukue kidogo basi
Chukua unachokipenda,
inshallah, tupe na mfuniko wake.
hamna shida.
Tupe na mfuniko wake ndugu basi. Mwenyezi Mungu awatilieni khair na awatilieni baraka inshallah.
Naam, ni banda hili la Zanzibar, banda la vitu vizuri, banda la vyotezo.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahu ilahi, fungua biashara zao, ilahi tia nuru katika biashara zao. Hawa ndugu zetu wametoka Zanzibar, wamekuja Dar es Salaam huku. Allah warudishe majumbani kwao kwa salama, na nchi yao endelee kuitia amani chini ya usimamizi wa rais wao Daktari Hussein Mwinyi. Na sisi Tanzania huku tujalie khair, tujalie salama. Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wa afwanna wa ghafir lana warhamna anta maulana fansurna alqawmil kafirin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam billahi rabbil alamin.
Naam, bado tupo hapa katika mabanda haya ya Zanzibar tukiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri katika mabanda haya ya Zanzibar, mabanda ya vitu vizuri, mabanda ya Zanzibari. Shekhe amechukua vitu vingi sana. Shekhe amechukua chotezo, shekhe amechukua manukato, shekhe amechukua vitu vizuri vizuri, vitu mbalimbali, vitu vizuri vizuri.
Hiyo tumeshanunua. Tumeshanunua hiyo.
Aludi.
Hiyo inaitwaje mama yangu?
Perfume ya kawaida.
Ehe, tuone. Inatengenezwa Zanzibar hii. Inshallah. Kama hiyo ya Pemba hii eh? Kama shilingi ngapi?
5,000 hivi.
Mashaallah. Tunakuungisha. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri jamani.
Amin.
Mimi naitwa Sheikh Sharif Firdaus. Nimepita, Mwenyezi Mungu afungulieni biashara zenu. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah watilie baraka kwa baraka ya siku ya leo. Sayyidul Ayyam, siku ya Ijumaa, wametoka Zanzibar warejeshe salama. Wa afwanna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna lakum alkafirin. Hii ya kupepea hiyo inauzwa. Ehe, hii ya kubeba hii.
Mambo mazuri hayo.
Hiyo ya kubeba hii. Hiyo kama hiyo shilingi ngapi kama hiyo?
Shekhe, ina maandishi kwa dhati eh?
Kama hii.
Hivi vya kupepea hivi vina maandishi hivi vizuri sana, hasa kwa watu wenye nusra, watu waliopata nusra.
Wenye nusura.
Kama hii imeandikwa na kupenda kwa dhati, kwa wale watu wenye nusra kama ndugu yangu Anwari itakuwa nzuri zaidi kwake.
Oh, mashallah. Kama mtu hajaoa sasa nunua hizi.
Asinunue maana yake. Maana hizi
Mimi nitakuungisha karafuu mama. Jamani, pia karafuu ni katika tiba nzuri sana. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, nami ninapofika pahala ambapo kuko na jambo zuri basi hushia na watu. Karafuu ni katika tiba kubwa sana. Watu waliokuwa na maradhi ya hasada, maradhi katika tumbo, sihri, zichukue karafuu hizi, changanya na saum, vitunguu saum, alafu kisha uchemshe unywe asubuhi na jioni. Inabatilisha sihir, inabatilisha hasad. Lakini mtoto aliyochelewa kutembea, msagie hii karafuu, changanya na mafuta ya nazi, huo unampaka katika nyayo zake. Kwa idhini yake Allah, Allah atamtilia kabur na atamtilia baraka, atakuwa ni sababu ya kutembea. Karafuu ni dawa nzuri. UTI inatibu, kuichemsha ukawa unakunwa. Maradhi ya PID inatibu hii, itumie sana insha Allah. Ni katika tunda ambalo linapatikana katika ardhi ya Pemba. Allahu Akbar. Allah jalie khair insha Allah.
Tunatamani tuendelee kuwepo hapa.
Mama, shukrani sana mama.
Utalipiwa hapo.
Haya, ndio tupo tena kwenye duka lenye vitu vizuri.
Mimi naitwa Sharif Firdausi, niko mbio mbio, basi inshallah nikupeni dua, lakini pia nikukaribisheni, karibuni Dar es Salaam. Amikika mmetoka mbali huko mkajani huku bara, basi Allah jalie khair inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ilahi naduka kama amartana fastajib du'ana kama adatana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ilahi nasaluka khaira bi barakati hadha sayyidul ayyam. Allah tukuomba kwa baraka ya siku ya Ijumaa, wabarikie ni wazazi wetu hawa, watilie sahala katika ni biashara zao, watilie nur, wajalie salama safari yao. Wamekuja huku Tanzania Dar es Salaam, warejeshe Zanzibar kwa salama na amani, familia zao wazikute kwa salama. Ya Allah, katika ardhi yetu ya Tanzania utujalie amani, mjalie salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi. Wa'afwanna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Inshallah. Yenyewe mnakuwa nini, unga wa mwani wenyewe unasagwa wenyewe kabisa. Shingapi
Kuna 25, kuna 15, kuna 5.
hiyo robo inakuwa vipi? Haya majani ya mwani ni katika dawa nzuri sana. Wale waliokuwa na maradhi ya kuchagawa, una mtoto akifika skuli anachagawa. Sisi huku Dar es Salaam bara huku tunasema kupandisha. Au mtu anaota anafanya jimai, anaota ndoto mbaya mbaya, yani anakuwa na mashaka. Unga wa mwani namna ya kuutumia kuweza kuyatibu mashaka hayo, kanunue unga unaitwa alititi. Ukishanunua alititi, nunua habati sauda ya chenga. Kuna haba sauda ya unga, haba sauda ya chenga. Na Rasul anasema habati sauda huwa tibaa fi kulli shay. Haba sauda inatibu kila ni ugonjwa isipokuwa ni umauti na uzee. Kwa hiyo utaichukua haba ya chenga, haba sauda ya chenga, na utaichukua unga, utachukua majani haya ya mwani na utachukua unga wa alititi. Utachemsha katika ni sufuria moja. Ukitaka kuongeza zaidi, weka majani ya mkunazi, weka na majani ya mvuje. Alafu mtu atakuwa anainamia, sijui Kiswahili hicho kama kinafahamika vizuri, maana sisi Wanyamwezi na hapa niko Zanzibar kwa watani wangu, basi ni burudani kabisa, ndugu mpenzi na mtazamaji unatufuatilia Firdaus TV. Kwa hiyo hii unakuwa unajifukiza asubuhi na jioni. Ukishajifukiza wachukua maji kidogo unakoga na maji kidogo unakunywa.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.